Mpenzi wangu, kumekucha na nimefurahi kuwa na wewe toka jana usiku mpaka sasa hivi, ila niseme tu, vipi, umeridhishwa na show nzima kutoka kwangu mimi?
Kwani nisiridhike? Wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza na nakupenda sana tu. Nisiporidhika hapa nikaridhike wapi?
Nasikia furaha, nasikia raha kusikia hivyo. Nikwambie tu, usishangae mimi kukuuliza hilo swali, kwa sababu mapenzi ni kamari na kila achezaye anategemea kushinda. Hivyo basi, mimi siamini kama kulala na mwanamke usiku kucha na ukamtumikisha kwenye kufanya naye tendo usiku kucha, basi kunaweza kumfanya yeye aridhike. Na ndio maana nimekuuliza, ikiwa kama nimefeli kwa usiku, basi nijaribu mchana kufanya chochote ambacho kinaweza kukuridhisha.
Hapana, usijali, mimi nimeridhika sana tu. Nisingeridhika, si unajua mimi huwa sikai na jambo moyoni. Ningekwambia hapa hapa.
Ah, we kama bahari ukae nataka kwa namna yoyote unaipushi tu.
Yeah. Mimi ningekuwa nisijaridhika, ningekwambia kabisa kwamba sijaridhika kwa lolote lile, lakini yani hapo mimi nimeridhika, na unavyojua wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza.
Vizuri my dear, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yes, asante kusikia hivyo, lakini pia nikwambie tu kwamba usisahau kwamba mimi nina mke wa ndoa, na japo amesafiri atarudi siku sio nyingi, sijajua ni lini. Na hapa tulipo ni sehemu ambayo nitakiwa ujivunie, ni sehemu yako. Yaani mimi nimelipia hii room, nimeweka hivi vitu humu ndani kwa ajili ya mimi na wewe kukutania hapa. Sipendi tuwe tunakutana kwenye magesti, maloji, manini. Kule kuna hatarisha, hasa kwa umri wako, si unajua tena. Alafu wewe unakaa na kaka yako.
Niseme tu asante, ni pazuri, nimepapenda.
Vizuri, lakini pia isije ikatokea unagombana na kaka yako kwa sababu ya kujivunia kwamba eti una hili geto. Bado naomba uishi kwa nidhamu na kaka yako, sawa?
Ya, mi kakangu nitamheshimu, nitampa heshima kama kaka, na pia nitakuheshimu kama mume wangu mtarajiwa.
Vizuri. Na vipi kuhusu kaka yako ulimwagaje? Manake tulisumbuana kwa muda mrefu, kila nikwambia tukutane faragha na amna wewe tufanye tendo, unaambia kaka kaka, nafasi hakuna, kaka kaka. Haya, ilikuwaje? Toka jana tuko wote pamoja na hustuki na yani huna habari, imekuwaje?
Kama bahati tu, maana jana kaka kaniambia atarudi nyumbani. Yaani nikatumia hiyo chance.
Hatarudi ama hatorudi? Sijakuelewa.
Hatorudi nyumbani.
Aha.
Yeah.
Yaani kwamba kuna sehemu alienda ama ameenda.
Ya, kuna sehemu ameenda mara moja.
Aha.
Na mimi nikatumia hiyo chance ndo kuja kuonana na wewe. Na sijajua kama karudi au la.
Ah, okay. Na vipi kama akirudi afu hato kukuta nyumbani, umejiandaa na chochote?
Ya, maana jana sidhani kama kalala nyumbani. Nitamwambia nimetoka mara moja ndo ninarudi sasa hivi. Kwa atachukua action yoyote ile. Zaidi ya hapo atakuja akuombe wewe ushauri, mdogo wangu kafanya hivi, utajua utakavyoziba huko.
Na vipi unadhani kwamba yeye anafahamu kwamba wewe tayari umeshajihusisha kwenye mahusiano ama bado anaamini kwamba wewe bado ni bikira?
Ah, kiukweli kakangu hajawahi kukaa na mimi chini kwanza kuniuliza masuala yangu ya mahusiano na hajui. Na kama anajua nipo kwenye mahusiano basi ajue nipo na wewe rafiki yake.
Vizuri. Na kuhusu mke wangu sijui atarudi lini, kama sio siku mbili hizi hizi sijajua, lakini naomba umheshimu kama akirudi, kwa sababu naona wewe huwezi kujizuia bila kuja nyumbani kunitembelea.
Basi mimi nitampa heshima kama wifi yangu au
Sawa, utajiwifisha japokuwa wewe ni mke mwenzie.
Hawezi jua chochote.
Lakini pia angalizo, hata Lolita sitaki ajue kama mimi naye tuna mahusiano, na kama ikitokea amejua, basi ajue katika mazingira magumu sana, lakini sio mazingira ya mimi na wewe kumuonyesha mbele yake kwamba mimi na wewe tupo katika relation.
Ya, nitajaribu kumficha na yule namjua. Akijua jambo. Ai. Yaani dunia nzima itajua.
Ujue nakupenda sana. Alafu we mtoto kama kibogoyo haujikwai. Mpaka nikasema hii huyu mtoto ana nini huyu? Wakati na ukabidhi mic perform nikasema leo kazi ninayo.
Nitatoka na maumivu, kumbe ha, mtoto wa watu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana jamani.
Ya kweli hayo?
Ya, usije ukaniacha.
Ah, usijali. Mimi kuhusu swala la kukuacha hilo kwangu hapana. Labda wewe uwe bize na mkeo, si unajua tena.
Umeanza wivu.
Ah, sio wivu, tunaongea tu masuala ya utu uzima.
Kama ya kiutu uzima, mbona tushapangana vizuri tu. Usio na wivu bwana.
Basi sawa.
Mimi ni wako, wewe mpaka mimi nafikia hatua ya kukupangia hapa ama ya kupanga hapa ili tunakutania hapa, sio kwenye magesti, maroji au maeneo tu ya ovyo ovyo. Maana yake bado wewe una thamani. Haya ni maandalizi ya maisha yako wewe. Bado tu unataka kuwa na wivu na mke wangu jamani.
Aya, basi jiandae.
Sio nijiandae, tujiandae. Mimi natakiwa nitoke niende nyumbani. Lolita najua atakuwa ameshaamka, ataniulizia na akiniulizia atataka anione kwa sababu kuna budget ambayo natakiwa niache pale. Vitu kama hivyo, lakini pia natakiwa niende kwenye majukumu. Kwa hiyo na wewe unalazimika kwenda nyumbani bila kujali kama kakako amerudi au hajarudi. Muhimu simamia misimamo yako. Sawa?
Hamna shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kiss me baby. Na mimi sitaki. Tena hata tumchape unayempenda.
Ah, sitaki umpige.
Kwa nini? Unanichukia? Basi tema mate tumpige unamchukia.
Umpige?
Eh, si umpendi?
Sitaki.
Si umpendi wewe?
Ah, sitaki kumpige kwa sababu nampenda.
Ah, una matatizo wewe.
Ya nini?
Una vimacho vyake vile jamani. Sasa sijajua ndo umetoka kuamka au ndo ulivyo.
Ah, ndo nilivyo.
Hivi sijajua wewe ni Mnyatuzu?
Msukuma.
Kumbe wewe ni akina Bebe. Bebe nango. Jamani bebe nango. Pia kile kwa bebe nango yake.
Wewe.
Kile ya kwanza.
Sitaki bana.
Kelele ya pili. Watu sije katusikia kwa sababu vipi washaamka machizi hawa.